Kwanza tunazuia usiambukizwe, tunazuia usiambukizwe. Na hiyo sasa kwenye corona ndo tunasema uvae barakoa, uhakikishe umenawa mikono yako kwa sanitizer ama kwa maji safi na sabuni, lakini pia uweke umbali kati ya wewe na muhusika mwingine angalau mita 1. Hiyo ni njia ya kwanza, kujikinga, kuzuia usiambukizwe. Njia ya pili, tunapotibu virusi, njia ya pili, kama umeshaambukizwa, tunazuia hivyo virusi visijishikize kwenye seli zako za mwili, yani receptor cell. Tunazuia hivyo virusi visipate nafasi ya kujishikiza, kujiambatanisha na seli zako ili vikudhuru. Kama tunashindwa hapo pia, njia ya tatu tunaweza tukazuia visizaliane ndani ya mwili wako. Vimejishikiza, lakini tunakwenda kuzuia visizaliane na kuongezeka. Ikiwa pia tumeshindwa hapo, tunakwenda njia ya nne, tunachochea kinga za mwili wako zipambane kuviondoa virusi. Sasa kama kinga za mwili pia tumeshindwa kuzichochea ama zimeshindwa, tunachofuata hatua ya tano, tunakwenda kutibu yatokanayo na virusi na maambukizi yenyewe. Kwa hiyo tiba yoyote duniani isipojielekeza katika hizi njia tano ambazo nimekutajia, haiwezi kuwa na matokeo chanya mpaka sasa. Kwa mujibu wa sayansi, haiwezi kuwa na matokeo chanya unapopambana na ugonjwa wowote unaohusu virusi, haijalishi ni virusi gani. Sasa tukienda kwenye lishe, lishe yenyewe inaenda kwenye zile njia mbili za mwisho, kwa maana ya kuchochea mwili upambane na virusi, lakini pia lishe hiyo inakwenda kusaidia kutibu yatokanayo na virusi, yale magonjwa. Kwa mfano, umekuja hospitali una mafua, kichwa kinauma, sasa tunatibu yanayotokana na maambukizi. Hapo ndipo pia tunahitaji lishe itusaidie. Tukienda moja kwa moja sasa kwenye kuchambua hivi vyakula, tumesema tutapita kwenye vitu muhimu tu, baadhi ya vitu muhimu ambavyo vinapatikana kwenye hivi vitu, ambapo leo nitaangalia viinilishe ambavyo ni uti wa mgongo wa kinga ya mwili. Kwanza tunaposema kinga ya mwili ni kitu gani? Kinga ya mwili ni mfumo ambao Mungu ametuumba akaweka mfumo rasmi wa kijeshi ambao unapambana na magonjwa ya mwili. Na huu mfumo una viinilishe ambavyo ni uti wa mgongo. Viinilishe hivyo ambavyo ni uti wa mgongo wa mfumo wa kinga ya mwanadamu ni pamoja na amino acid, kwa maana ya chembechembe ndogo ndogo za protein, lakini kiinilishe cha pili ni madini ya chuma kwa maana ya iron. Kiinilishe cha tatu ni zinki, na kiinilishe cha nne ni vitamin C. Kwa hiyo tuna amino acid, tuna madini ya chuma, tuna zinki na vitamin C. Hivi ni uti wa mgongo wa mfumo wa kinga ya mwanadamu. Sasa baada ya kuwa na huu uti wa mgongo, kuna vingine ambavyo huwa pia vinajazilizia, ambavyo ni pamoja na calcium, phosphorus, magnesium, sodium, potassium, viko vingi, pamoja na vitamini zote unazozifahamu wewe, vitamini A, vitamini B, vitamini D, vitamini E, zote zinajaziliza huu mfumo wa kinga. Sasa kinachofanyika, ugonjwa wowote unapoingia mwilini, ikiwa ni pamoja na magonjwa ya virus pamoja na virusi vya corona, mwili huwa unatoa taarifa kwenye mfumo wa kinga. Unapopeleka taarifa kwenye mfumo wa kinga, mwili unakuwa katika hali ya tahadhari. Unapokuwa katika hali ya tahadhari, maana yake ni nini? Kwa sababu unapopelekewa taarifa mfumo wa kinga, unaziruhusu seli, aina moja ya seli zinaitwa mast cell kwenye mfumo wa kinga, zinaachia kemikali moja ambayo inaitwa prostaglandin. Hiyo prostaglandin inasababisha homa pamoja na maumivu. Ndio mtu anapopata maambukizi, haijalishi ni maambukizi ya virus ama ya uvamizi wowote, mtu huwa anapata homa na anapata maumivu ya kichwa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo prostaglandin inasababisha homa na maumivu ya kichwa, inasababisha homa na maumivu. Maana yake dawa yoyote ambayo inashusha homa, dawa yoyote ambayo pia inashusha maumivu, kama inashusha homa inaweza kupunguza maumivu, na kama inapunguza maumivu inaweza kushusha homa, kwa sababu kinachosababisha maumivu na homa ni kitu kimoja, hiyo kemikali ambayo inaachiwa kwenye mfumo wa kinga wa cell, ambao mfumo wa kinga wa mwanadamu ambao inaitwa prostaglandin inayoachiwa na mast cell. Sasa kirusi cha corona kinapoingia mwilini, kinachotokea, mfumo pia unatoa taarifa hivyo hivyo, inakwenda kwenye mast cell, inaachia hiyo prostaglandin ambayo inakwenda kusababisha homa na maumivu.
Mtu anapata maumivu makali ya kichwa, anapata pia homa, na ukubwa wa maumivu ya kichwa ama ukubwa wa homa inayokuwepo inatoa tafsiri ya ukubwa wa adui aliyeuvamia mwili. Kwa hiyo kwa kirusi cha corona, mwili unapovamiwa unaachia hiyo kemikali inakwenda, mwili anapata homa. Lakini pia baada ya homa kuna dalili zingine za corona, ni pamoja na donda koo, mtu anapata madonda kooni, anapata kikohozi, anapata shida ya kupumua, anakuwa anapumua kwa shida. Lakini pia huyu mtu anakuwa na shida nyingine ni kwamba mapafu, kwenye mfumo wa mapafu hawa virus wa corona wanaathiri mfumo wa mapafu. Kwa hiyo anapata shida sasa, anapata kitu kinaitwa hewa anga, anakuwa na shida ya kutafuta hewa kama anatafuta hewa. Na ukichukua kama anatafuta hewa, lakini pia muda huo ana kikohozi, ana homa, ana mafua makali, ana donda koo, hizo ni baadhi ya dalili za corona. Pia ya nyongeza ya ziada ni kwamba huyu mtu anapoteza uwezo wa kuhisi harufu au ladha yoyote.